Norway na Hispania zimeitambua rasmi taifa la Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Norway, Espen Barth Eide, amesema hatua hiyo imetuma ishara kali ya uungaji mkono kwa vikosi vya wastani baina ya Israeli na Palestina. Hata hivyo, ametoa wito wa kuungwa mkono upya kwa suluhu ya mataifa hayo mawili na kuongeza kwamba inakatisha tamaa serikali ya sasa ya Israel kutokuwa tayari kuchukua jukumu la kujenga katika mchakato huo. Ireland kwa upande wake inalitambua taifa la Palestina. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Hatua hii ni ishara, lakini waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amesema ni muhimu zaidi kufikia hatua ya amani. Israel imezishutumu nchi zote tatu kwa kile ilichokiita kutoa tuzo kwa ugaidi na imewaondoa mabalozi wake. Hamas na mamlaka ya Palestina wamepokea kwa furaha kutambuliwa kwao. Nchi nyingi za Umoja wa Mataifa zinaitambua Palestina kama taifa, ingawa mataifa machache tu ya Ulaya yanaitambua. Bwana Sanchez amesema kuwa kuanzia sasa juhudi zote zinapaswa kuzingatia suluhu ya mataifa hayo mawili ya Israel na Palestina.
With this decision, Spain joins the more than 140 countries that already recognize Palestine.
Kwa uamuzi huu, Hispania inaungana na zaidi ya mataifa 140 ambayo tayari yanaitambua Palestina.
This is a historic decision that has a single goal: to contribute to achieving peace between Israelis and Palestinians.
Huu ni uamuzi wa kihistoria ambao una lengo moja: kuchangia kupatikana kwa amani kati ya Israel na Palestina.
The recognition of the state of Palestine is not only a matter of historical justice, of legitimate aspirations of the Palestine people, but it is also an imperative need to achieve peace.
Kutambuliwa kwa taifa la Palestina sio tu suala la uadilifu wa kihistoria na matarajio halali ya watu wa Palestina, lakini pia ni hitaji la lazima la kupatikana kwa amani.
It is the only way to realize the solution that we all recognize as the only possible one to achieve the future of peace, that of a Palestine state that coexists alongside the state of Israel in peace and security.
Inawezekana mtu kufikia mustakabali wa amani ule wa taifa la Palestina linaloishi pamoja na taifa la Israel kwa amani na usalama.
Israel imejibu kwa hasira ikizishutumu nchi zote tatu kwa kile ilichokiita kutunuku ugaidi. Imewaondoa mabalozi wake kutoka nchi hizo tatu na kuwakemea vikali wajumbe wao katika Israel. Balozi wa Israel nchini Ireland, Dana Erlich, ambaye amerejea toka Tel Aviv, ametoa maoni yake kwa BBC kuhusu hatua hiyo ya leo.
Making this announcement in the midst of a war that Hamas started is a symbolic step that does not help the Palestinians or the people in Gaza, but actually encourages Hamas, as we've seen in the Hamas announcement that they are thanking and welcoming this step.
Kutoa tangazo hili katikati ya vita ambayo Hamas ilianzisha ni hatua ambayo haiwasaidii Palestina au watu wa Gaza. Kunatia moyo Hamas, kama tulivyoona kwenye tangazo la Hamas kwamba wanashukuru na kuipokea hatua hiyo. Wanaona utambuzi huu kama matokeo ya moja kwa moja ya shambulio lao la kikatili la Oktoba 7.
They see these recognitions as a from October 7th.
Hamas na mamlaka ya Palestina wamepokea kwa furaha, ambapo wakizungumza na BBC, balozi wa Palestina nchini Denmark, Manuel Hassassian, amesema Ulaya inaamka.
This is a huge victory for the Palestinians in terms of diplomacy, that people realize without recognizing the state of Palestine and ending occupation is the only way basically to create security in the Middle East and to have Israel legitimately accepted by the international community, by the Arabs, by the Middle East as a full-fledged country and not as an aggressor as it is behaving now in Gaza.
Huu, unajua, ni ushindi mkubwa kwa Palestina katika masuala ya kidiplomasia, ambapo watu wanatambua bila ya kulitambua taifa la Palestina na kukomesha kukaliwa kwa mabavu ndiyo njia pekee kimsingi ya kujenga usalama katika Mashariki ya Kati na kuifanya Israel ikubalike kihalali. Jumuiya ya kimataifa, Waarabu na Mashariki ya Kati kama nchi kamili na sio kama mchokozi kama inavyofanya sasa huko Gaza.
Nchi nyingi za Umoja wa Mataifa zinaitambua Palestina kama taifa, ingawa mataifa machache ya Ulaya yanaitambua, hali ambayo mara zote imekuwa ikipingwa na Israel. Lakini kuongezeka kwa mataifa yanayoitambua Palestina huenda kunaweza kuleta mwelekeo mpya katika kusaka amani ya Mashariki ya Kati, japo kuwa hilo bado ni jambo la kusubiri na kuona. Leonard Mubali, BBC.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Leonard Mubali. Na ili kufahamu kwa undani zaidi juu ya taarifa hii, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahibi juu ya mataifa zaidi kuendelea kuitambua Palestina kama taifa linalojitegemea. Je, hii ina maana gani?
Ina maana kubwa sana kwenye ushawishi wa kimataifa. Ukiangalia kuwa kwa miongo mingi sana nchi za magharibi zilikuwa zimeweka uungwaji mkono wake wa Israeli usiokuwa na mipaka. Kumeguka kwa kambi hii kidogo, kuna kama kuanza kuleta usawa wa uwanja, ukikumbuka kuwa uwanja wa pili ambao ulikuwa ukimuunga mkono sana Palestina, nazungumzia nchi za Arab League ambazo zilikuwa zina azimio lao la mwaka 67 kule Khartoum, zilikuwa zimeshameguka kwa hivi karibuni, na ukaona Misri ya Jordan, lakini tuliona miaka ya 2020 wakati wa mkataba wa Abraham Accord uliokuwa chini ya Trump, tukaona Bahrain ikaingia, tukaona Imarati, tukaona Morocco. Kwa hiyo kambi moja ilikuwa imeshaanza kupotea kwenye njia.
Wakati haya yakijiri, vita inaendelezwa na Israel. Ndo kusema jambo hili haliwashughulishi Israel. Nini hasa kinachowapa nguvu Israel?
Mfano Kauli iliyotoka White House jana na leo, kauli ya White House ikiitaka Israeli kuepusha kupiga raia wa kawaida. Kauli ile haikuikumbusha Israeli kuwa kuna hukumu ya ICJ unatakiwa uiheshimu na uitii. Sasa ile kauli inaipa taa ya kijani Israeli kuendelea na kile inachokifanya, manake nguvu ya Israeli nyuma ni Marekani. Lakini unaona tu kauli ya pili kuwa baada ya hizi nchi tatu walitoa taarifa ya awali wataitambua Palestina na kuleta mkakati mpya wa kule wanakotaka kuelekea. Unaona Marekani anasema kuwa wanapinga kata kata hilo swala la kuwepo na Palestina kwa njia hii. Wao wanasema njia sahihi ya kuwepo dola ya Palestina ni mazungumzo kati ya Israel na Palestina. Lakini ni mwaka 2000 wakati wa Palestina walitaka kujaribu kuanzisha hilo swala la kisiasa baada ya kuona kuwa mkataba wa Oslo unakiukwa sana. Kilichotokea tuliona ni ile intifada ya pili. Hatua za Marekani kusema kuwa uwepo wa taifa la Palestina ni lazima mazungumzo, zinakuwa hazina mashiko kwa sababu hazina vitendo, isipokuwa zina maneno zaidi. Alichokisema leo waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez kuwa tumechoka kuongea kwa maneno, sasa tunataka tuende kwa vitendo. Nadhani hii ni halisi kabisa kuwa sasa tuende kujenga hilo ambalo mnalisema kuwa mnatamani kuwepo na madola mawili huru. Sasa tuendeni kwa hatua, sasa tuanze kujenga.
Rahbi, Israel imejibu kwa hasira juu ya utambuzi huo ikizishutumu nchi zote tatu kwa kutoa tuzo kwa ugaidi, na kama hiyo haitoshi, imewaondoa mabalozi wake kutoka nchi hizo tatu na kuwakemea rasmi wajumbe wao nchini Israel. Sasa kwa mtazamo wako wewe unaliangalia vipi suala hili?
Haitomsaidia sana Israeli kwa sababu nadhani anashindana na wakati. Kiuhalisia, ukitazama kwenye uwanja wa vita kwa uharibifu na kila kitu, unaona kuwa Israeli ameshinda kwa kuharibu, maana nyumba zaidi ya 200,000, 80% ya Gaza imekwisha, watu zaidi ya 36,000, watu wamekwama kwenye mahandaki, watu wamekwama kwenye vifusi. Hiyo unaweza ukaona kama Israeli ameshinda kwenye uwanja wa vita, lakini ukienda kwenye uwanja wa kimataifa unaona kuwa Palestina ameshinda kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu Palestina ndio katika kipindi hiki ameichukua kambi yote ya magharibi kuiweka mguuni kwake. Nguvu anayoitumia Israeli kutaka kupambana na hili ndio linazidi kumpoteza kwenye njia, kwa sababu kiuhalisia kuwa anachokifanya sio sahihi. Hata wao wanashindwa sasa kushindana na nguvu ya umma ya ndani, kwa sababu inawazidia. Maamuzi mengi yanayofanywa na nchi za magharibi sasa hivi zinatoka kwenye maamuzi ya ndani ya raia wao, kwa sababu raia wanaona ukubwa wa teknolojia, mitandao, hata zile taarifa za zamani ambazo labda zilikuwa zinapikwa zinaletwa za upande mmoja, hivi sasa hazifanyi kazi.
Hebu tukumbushe kidogo Rahbi kuhusu Palestina na ni kwa nini imekuwa ni vigumu kutambuliwa kama taifa rasmi.
Shida ilianzia hasa wakati wa uundaji wa taifa la Palestina kwenye mkataba wa mwaka 1948 ambao Umoja wa Mataifa ulisimamia azimio namba 181 ambalo liligawa dola mbili, ambao waliamua kuwa Israel itaundwa kwenye ardhi hii ambayo ilikuwa ikijulikana Palestina, na Palestina itabaki 45% na 55% itakuwa ya Israel. Lakini Waarabu waliokuwa pale walikataa lile swala, wakasema hapana, haiwezekani. Wayahudi wamekuwa wakiishi kwenye hii ardhi, kwa hiyo wataendelea kuishi ndani ya Palestina. Lakini ni kile kile ambacho anakifanya leo Israel ndio alichokifanya Palestina wakati huo, kukataa kuwepo na dola.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahbi.
Na msikilizaji, unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa mbalimbali ikiwemo hii uliotoka kuisikia muda si mrefu. Vifaru vya Israel vyadhibiti katikati mwa Rafah huku kukiwa na mashambulizi makali ya jijini. Lakini Papa anaomba radhi kwa lugha chafu za chuki alizoripotiwa kutoa dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Hii ni BBC.